Mother in law anapiga pressure kijana wake kuwa mke na watoto waende wakae wapi?
Yes. Mhm.
Nyumbani.
Nyumbani, yes.
Unaelewa?
Mhm.
Mke na watoto waende wakae ushago.
Yes. Sababu maisha yamekuwa ni ngumu.
Yes, sasa kwamba in fact kutokana na lugha yake mother in law ilikuwa wanaharibu pesa Nairobi.
Yes.
So, watoto na mke wakae nyumbani, bwana akae hapa peke yake akitafuta pesa.
Sasa huyo ni mama in law Tina. Huyo sasa ndio mother in law wa nguvu Tina. Labda Tina ameona mtoto wake Tina anaumia.
You think?
Labda shida yani imekuwa too much, unapata kuna wakati mpaka Tina unapata huyo mother in law ndio labda anasaidia. Sababu Tina unajua huku watoto tena labda watoto watatu, bibi ni gharama.
Yes.
So lakini Tina ukiona kama mother in law amependekeza bibi na watoto Tina waende nyumbani, mzee atafute, huyo Tina ni mother in law yani anafikiria mbele.
Ulioa mke upelekee mama yako akakaa na yeye kule nyumbani.
Hapana, maisha yamekuwa ngumu Tina.
Ah ah, mtapambana na maisha Munai.
Ah, sometimes Tina.
Ni wangapi wanapambana hapa Nairobi ama miji mingine Munai? Ni wangapi wanapambana na wake zao na watoto wao pale?
Wangapi Tina wanajinyonga pia?
Hao ni wale wameamua Munai, but ndio nakuuliza swali.
Kama maisha yamekuwa ni ngumu Tina.
Ni wangapi wanapambana Munai na maisha? You marry someone alafu unamship na watoto nyumbani wakakae huko na mama yako.
Sababu Tina, unajua Tina ndio yani mjipange.
Did you marry no?
Nairobi hamjakuja kulipa manyumba na kukula na kunona.
Did you marry that wife for your mother?
Si ati hivyo Tina, labda ameona maisha ni ngumu. Do you get me?
I'm not getting you.
You understand what I mean?
I will never get you.
Ndio nakwambia ameona wacha warudi hivyo.
I will never understand what you mean. Umeoa mke to keep you company na kufurahia maisha.
Uone tena mtoto wako.
Mulee familia pamoja.
Si weekend utakuwa unateremka hivyo. Mnafurahia maisha.
Eh, ni wangapi unajua kila weekend wanaenda ushago?
Wengi Tina, watu wengi sana siku hizi kwanza baada ya corona. Mabibi wako nyumbani Tina au ni weekendi wanateremka wanarudi Monday wamechoka mbaya sana.
No, nakuuliza pesa za kwenda weekend ushago nyumbani ni ngapi?
Ah, hiyo sio kitu Tina.
Ah ah, no.
Hmm?
Umepeleka mke nyumbani Munai.
Yes.
Can you imagine you're using 3000 shillings every weekend? Those are four weekends.
Yes.
Hiyo pesa itatoka wapi?
Si ati kila wiki, unaenda kama tena baada ya wiki 2 hivi, saa ingine wiki 3.
That's what's up now. Sasa hiyo sasa ndio tunakataa Munai.
Maisha ni ngumu Nairobi.
Ni wakati wa swala kuu.
Hiyo ndio tunakataa.
Mhm.
Hiyo ndio watu wanakataa sasa Munai.
Uachie watu bwana huku.
Uachie watu bwana huko, upelekee watu bibi huko.
Yes.
Unaelewa sasa?
Wacha hata hiyo Tina. Hapa ndio uachie watu bwana. Eh.
Ah ah, Munai, unapelekea watu bibi huko.
Eh.
Yes.
Wacha na mambo ya huko.
Ah ah, wewe ni wanaume wangapi Munai wanapelekea bibi nyumbani? Unakuja kuona ati oh, unajua hata huyu mtoto wa pili hata si wangu. It happens.
Nimshika ni ni assistant chief.
It happens by the way.
Mhm.
Unaachia watu bwana hapa Nairobi, unapelekea bibi wapi?
Yes.
Watu na kule nje, kule ushago.
Mhm. Unajua Tina huko nyumbani Tina mother in law anakuchungia mtoto wako.
Utashangaa pia, you will be shocked.
Anakuchungia. Wewe ndio na watu hapa sasa unatawala.
Wacha nikupatie habari Munai, hiyo ni story unasema tu.
Baba Gloria kwa kivyake sasa.
Mama Gloria naye ameenda huko ushago.
Lakini Baba Gloria sijui kusema.
Mama Gloria anawakilisha kweli kweli.
Why?
Hebu sema nasi kwa 2106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM, ndugu yangu unasemaje?